Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba umwambie aliye karibu yako, leo ni siku ya kubarikiwa. Mwambie tena, leo ni siku ya utukufu. Nasikia kuna mtu mmoja hapa leo ataguswa na Bwana. Naona unafanana mtu anaenda guswa na Bwana leo. Haijalishi hali iko namna gani, leo utaguswa na Bwana. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Tunazungumza kuhusu miujiza 7 ya neno la Mungu, lakini tupo kwenye kipengele kinachosema nyuma ya maamuzi ya adui kuna urithi wa ufalme wako. Kuna watu ambao utapambana ili waweze kunyamaza, lakini hawatanyamaza kamwe. Kuna watu utapambana waachane na wewe, waachane na maisha yako, lakini kwa sababu asili yao ni asili ya vita, hautaweza kuwanyamazisha. Acha waendelee. Nyuma ya haya wanaoyafanya kuna urithi wa ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Jana tumeonyesha vizuri maamuzi ya ndugu zake Yusufu yalikuwa ni maamuzi ambayo yalimpeleka Yusufu kwenye nyumba ya Potifa. Mke wa Potifa naye akageuka adui wa pili, akampeleka Yusufu gerezani. Lakini Yusufu alitoka pale gerezani akaja kuwa waziri mkuu. Sikia, bila maamuzi ya ndugu zake na maamuzi ya mke wa Potifa, ina maana process ya kufikia kile cheo ingekuwa ni shida sana. Kuna wengine ni lazima watokee ili uweze kufikia pale Bwana anakokupeleka. Na usizani kwamba kila tukio linalotokea kwamba ni la kukushusha chini. Kuna mengine atatokea ili ufikie pale unakotakiwa kufika. Yefta ndugu zake wakaona kwamba jamaa ana nguvu. Sasa kwa kuwa jamaa ana nguvu, tukiendelea kumwacha hapa atakuja kutumiliki sisi. Kumbe kwenye moyo wa Yefta hamna hayo mambo. Kwenye nafsi ya Yefta hamna hayo mambo, lakini ndugu zake wakakaa wakasema, wewe ni mtoto wa kahaba, hauwezi kurithi pamoja na sisi, maana hizi mali ni za baba yetu, wewe hatukutambue. Bwana Yesu asifiwe. Vita vikawa vikubwa sana, wakaamua kumfukuza. Lakini katika kule kumfukuza ikabidi Yefta awakimbie ndugu zake. Biblia inasema, tusome kitabu cha Waamuzi 11. Kitabu cha Waamuzi 11 mstari wa kwanza. Anzia mstari wa pili ili tuende haraka.
Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Waamuzi 11 mstari wa pili.
Anasema,
mkewe huyo Gileadi akamzalia wana. Na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, Kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 3. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu.
Ndio.
Na watu mabaradhuli walikwenda kutangamana na Yefta.
Ndio.
Wakatoka kwenda pamoja naye. Mstari wa 4.
Endelea.
Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli.
Ndio.
Mstari wa 5. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika nchi ya Tobu.
Ndio.
Mstari wa 6.
Anasema
wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu.
Njoo wewe uwe kichwa chetu,
ili tupate kupigana na wana wa Amoni.
Ndio.
Mstari wa 7.
Anasemaje?
Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu?
Akawaambia, je, ninyi hamkunichukia na kunifukuza kusema nitoke katika nyumba ya baba yangu?
Mstari wa 8.
Anasemaje?
Mstari wa 8 inasema, basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni.
Ndio.
Nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi.
Ndio.
Mstari wa 9. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni. Naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Mstari wa 10.
Na ndio mwisho anasemaje?
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta.
Wakamwambiaje Yefta?
Yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu. Hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Amen.
Amen. Tumshangilie Bwana. Nataka niseme hivi, kuna sheria imekaa na hii sheria inasababisha kila siku vita viinuke katika maisha yako. Lakini hiyo hiyo sheria itasababisha ukae katika ukuu wako. Kile kinachokusababishia kila siku matatizo, wakati Bwana atakapokujilia kitakusababishia uingie katika ushindi wako kwa jina la Yesu. Biblia imetoka kutuambia vizuri kwamba wakakaa wakamwambia unatakiwa utoke. Kwa nini walimwambia Yefta atoke? Kuna watu watakapoona kule unakuelekea na kilichomo ndani yako kinaenda kuyazaa matunda, kuna watu hawatakuwa na furaha. Kuna watu kwenye maisha yako usilazimishe wakupende wakati wa maendeleo. Kuna watu uking'ang'ana nao wakusifie, wakuone kwamba unastahili, wakati kuna kitu kinaonyesha maendeleo ndani yako, utavunjika moyo. Kubaliana na hali kwamba wakati kuna jambo linaloonyesha mwelekeo mzuri, kuna watu watakuwa kinyume na wewe tu. Wakaona ndani ya Yefta mna kitu cha tofauti sana. Maana wakati vita vilikuwa vikitokea katikati ya Israeli, Yefta alikuwa anakaa mstari wa kwanza kuongoza vita. Na alipokuwa akiongoza vita, hatimaye Israeli walipata ushindi. Hatimaye Israeli waliona amani. Sasa vita vilipokoma, wao wakazani kwamba vita havitarudi tena. Wakasema sasa huyu tukiendelea kumwacha hapa na ana nguvu, atakuja kutumiliki, atakuja kuwa kiongozi kwetu. Yefta alikuwa akipigana kwa ajili ya kusaidia ndugu zake wasitekwe, lakini wao hawakuona kwamba Yefta anachokifanya ni faida ya wote. Wakaona kwamba Yefta anafanya kwa faida yake yeye mwenyewe. Wakaamua wakasema, huyu tumtoe nje. Sikia, Acha wamtoe nje Yefta, atakaporudi hatarudi kama Yefta, atarudi kama kiongozi wao. Acha wakufukuze wewe, acha wakukatae, watakapokurudia watakurudia wewe kama kiongozi wao kwa jina la Yesu. Kakimbilia Tobu, kaanza kukaa huko, akaanza kuishi huko. Kitu gani kinamtoa katika nyumba ya baba yake? Chuki, wivu kwa ajili ya nguvu iliyomo ndani yako, kwa ajili ya nguvu iliyomo ndani yake. Kuna watu wakikuskani katika ulimwengu wa roho wanaona kuna kitu ndani yako, na ndio maana wanakuinulia vita. Sasa hivyo vita wanavyokuinulia sio vya kukushusha, ni vya kukufanya kuwa kiongozi wao kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu hapa kumtafuta Mungu, wamemtafuta Mungu lakini wanajificha. Sababu wakijulikana kwamba wanamtafuta Mungu, vita vitaonekana kwao. Sikia, endelea kukaza mwendo, kuna saa inakuja itajulikana kwamba yuko Mungu wa kweli unayemtafuta, yuko Mungu anayejibu unayemtafuta. Ikabidi tu aondoke. Sasa Biblia inasema vita tena vilivyokuwa vikitokea ikabidi tena virudi katika Israeli. Waamori wakaingia tena kuja kupigana na Israeli. Wakapigana vita, wakapigana vita. Kila wakipigana Waamori wanawashinda. Kila wakipigana Waamori wanashinda Israeli. Kila wakijaribu kupigana hakuna ushindi. Leo nimekuja kutabiri juu ya mtu mmoja kusema kuna watu hawatafanikiwa mpaka pale mguu wako utakapoingia. Kuna mahali watu watafeli, ila utakapoingia wewe ndo wataanza kufanikiwa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kama kuna eneo fulani ulikuwa umehusika kufanya kazi, wakakupiga vitu kaondoka, na kuambia kuanzia leo wataanza kufeli mpaka watakapokutafuta wewe. Sikia, ili waje wafanikiwe itakuwa ni kwa ridhaa yako wewe mwenyewe. Ulichokuwa nakifanya ulikuwa nafanya kwa utukufu wa Mungu, wakashindana na wewe na kubariki kuanzia sasa. Watafeli ili wakutafute, watafeli ili wajue kwamba wewe ni wa muhimu. Jamani nimeonewa, jamani nimezarauliwa. Haujazarauliwa. Tunataka kwanza heshima yako ionekane. Unajua wakiwa bado na wewe kawaida watakuchukulia tu wa kawaida. Acha kwanza uondoke, ulichokuwa nakifanya hakitafanikiwa, kitafeli, alafu watakutafuta wewe. Ingekuwa wewe ndo Yefta, jamani hawa ndugu wabaya sana, nimepigana kwa ajili yao, wamenifukuza. Acha wakufukuze, acha wakukatae, acha wakuone kwamba haufai. Hata Yesu alimkataa, Yesu alimtemea mate, lakini watu waliomkataa, waliomtemea mate, sasa hivi wanamtafuta na hawamuone mpaka pale ile saa itakapofika, atakaporejea ndipo neema itaingia kwao. Lakini kabla saa haijafika, ya baba baba, sikia, walipomwendea Yefta hakurudi kwa saa yao walioitaka. Ilibidi kwanza aanze wapitisha kwenye mchakato, wakaanza kumwapia, akaanza kuwapisha. Daudi, Yusufu aliwafanyaje nduguze? Jana tumesema nini? Aliwafanyaje ndugu zake? Akaambia nyinyi ni wapelelezi, nitaomba mniletee yule mdogo wenu na yule mwingine mnaisema hamjui alipo. Sikia, saa inakuja, machozi unaoyalia yatafutwa. Yesu akawaambia wanafunzi, bado muda kitambo, ulimwengu unafurahi, nyinyi mnalia. Bado muda kitambo, ulimwengu utalia, nyinyi mtafurahi. Niko na tabiri juu ya mtu mmoja hapa, ni kitambo tu kidogo, wewe utacheka, wao watalia. Na watakapokuja kukutafuta usiende kiurahisi rahisi.
Tukubaliane hapa. Najua tulikotoka, najua mlichonitendea, tutakubaliana. Mwanzoni tulienda tu kawaida kama upendo wa Kristo. Sasa hivi tutakubaliana. Acha kusema ni Mungu katenda, acha niende tu haraka. Okay, nenda. Na kama kuna mtu jamaa fulani mlikuwa naye, mmeingia naye kwenye mahusiano, amekuona wa kawaida, atakaporudi usimkubalie kawaida kawaida. Mtoe kwanza jasho. Akija tu anakuambia no, samahani, nimejirudia, alikuwa ni shetani. Amesema okay, acha tuangalie kwanza kama shetani ameondoka vizuri vizuri. Ni shetani katudanganya, ni hila iliyomo ndani yako, ni uharibifu uliomo, ni asili iliyomo ndani yako. Kwa sababu ni asili, lazima tukubaliane, tuweke mipaka katikati ya asili na lile jambo tunalotaka kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wakaenda. Kwa nini hawakutuma vijana? Kwa nini hawakutuma vijana kwenda kwa Yefta? Sababu wazee katikati ya Israeli kibiblia ni ishara ya heshima, ni ishara ya utukufu, ni ishara ya unyenyekevu. Ko walimfukuza kwa dharau, watakapomwendea watamwendea kwa heshima. Walimfukuza kwa kejeli, kumuona ni mtoto wa kahaba. Acha, saa inakuja, watakuja kwa heshima. Wangetuma vijana, Yefta singewakubalia. Wewe wasikutumie tu vimessage na useme Mungu kajibu. Mungu akajibu, lakini weka misingi. Tatizo wana wa Mungu ni, unajua hata Mungu anaposemesha jambo, anapokupa wito fulani, lazima uwe kwanza na uhakika wa kitu fulani. Ukonfamu kwanza. Mungu anasema nitakutumia, bado hajakupa ishara ya kukutumia, wewe umeshaanza. Umeshaanza tayari. Subiri ishara, subiri signal. Wewe unacheza kabla muziki haujapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tuanze tucheze sebeni bila muziki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utakosea. Walipokuja Yefta kusema, Mungu amejibu. Hapana. Alitulia. Wakakaa mezani. Akaweka maono yake mezani. Akasema ni saa ya makubaliano. Wakasema kama Bwana aishivyo, maneno yetu hayatabadilika, tutafanya kama tulivyokubaliana. Akasema sawa, ondokeni, nataka nijiandae nione jinsi ya kuja. Mungu anaenda kukuheshimisha. Usijizalilishe wewe, usijishushe wewe. Saa ya Bwana inakuja. Yale yaliyotundikwa juu yako ili uwe kama ulivyo, hautayaona tena kamwe kwa jina la Yesu Kristo. Na watakapokuja wasije kawaida. Yaani sikia, kuna mtu anawakosea, lakini anapokuja anakuja tu kikawaida. Umenisikia? Umekuwa na mtu kwenye miaka 2, 3, 4, 5, 6, anakuvuruga tu. Anapokuja tu anakuja kawaida. Jamani, wewe tu ndo rafiki yangu tu, haiwezekani, naomba tu anakuja tu kawaida. Na unaona Bwana amejibu, na unaona Bwana amefanya. Huyu jamaa hajajutia bado. Wewe unajifanya bado chipu, unajiona kwamba ni wa chini. Kama unajua ukijiona ni wa chini utakanyagwa, na zaidi ya kukanyagwa na utakataka zitatupa juu yako. Muda mwingine mwambie no, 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 sina wakati, kile kipindi kimeisha. Sasa hiki ni kipindi kingine, sio kile kipindi unachokifahamu, sio vile ulivyokuwa unanifahamu. Sasa hivi ni mtu mwingine. Weka kwanza discipline, heshima kwanza iwepo. Mungu anakuheshimu wewe, kwa nini wewe unajizalilisha? Mungu akikuona anasema, hata malaika akikuona wanakutamani. Unajua kama malaika wanamtamani mwanadamu? Malaika ni viumbe hawali, hawafanyi nini, kazi yao tu ni kukutumikia wewe.
Ko wakikuwa wanasema jamani, nami ningekuwa mwanadamu nitumikiwe kama vile tunavyowatumikia. Sasa wewe unaitamanika na malaika, itakuwaje mwanadamu mwingine akushushe na kukuona kwamba si kitu? Watakuja kwa jina la Yesu. Wape nizamu. Watakuja kwa jina la Yesu. Weka maono yako mezani. Usiende kiurahisi rahisi jamani. Unajua hapa nimeshatabiri tayari juu ya mtu. Kuna watu nimeshatabiri na imekuwa hivyo. Kuna watu nimeachilia unabii na imeshatokea tayari. Wanakuja, wanaongea naye, wanaapa. Sikia nikwambie neno moja. Wale ndugu zake wasingemfukuza Yefta. Listen to me. Wasingemfukuza Yefta wakati wa Amori walipokuja, ilikuwa ni kawaida ya Yefta kupigana vita. Angepigana vita na hali ingeendelea kuwa vile vile na angeendelea kuwa mtu wa kawaida. Lakini Mungu akaona kuna wakati unakuja tena Yefta atatoa jasho. Biblia inasema anayefanya kazi lazima ale. Mfanyakazi mwema ataona fahari ya mshahara, si sawa? Kwa Mungu akaona kwa kazi Yefta anayoifanya lazima awekewe cheo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili kile cheo akipate itakuwaje? Inabidi roho ya kukataa ndugu zake, kukataliwa na ndugu zake kipindi ambacho wapo kwenye amani iwaingie. Wakati vita vitakuja, Yefta akuwe hayupo katikati yao, ili watakapoenda kumchukua aje akiwa anapokea taji ya kazi anayoifanya. Kuna wengine walikuchukia wakapigana na wewe, wanakuandaa ili kesho uweze kupokea taji, wanakuandaa kesho uweze kukaa mahali pako. Sio kama unanielewa. Wasingemchukia na kumfukuza, Waamori wangekuja, ilikuwa ni kawaida yake, angepigana, lakini ilibidi ndani yao wawe na maamuzi, wamfukuze. Baada ya kumfukuza, wakae katika kipindi kidogo cha amani, afu adui tena aje. Tuko hapa. Unaga wale watu wanafikaga hapa, tunaombea, tunafukuza majini ndani yao. Wanaumwa mahospitalini wamewashindwa, tunaombeaga hapa. Baadaye wanaringa, wanaona wameshakuwa masuperstar, wanaondokaga. Wakirudigi hapa wanarudigi kwa adabu. Si ni mashahidi wenyewe? Tena Mungu kuna muda anashushaga pepo, wanazunguka huku, watu wanaomba na goma, watu wanaomba, mapepo wanaanza kujisemea, tusipoenda Hosana hatutoki hapo, ndo dawa yetu. Sawa, Mungu yawajie vizuri sana, warudi hapa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie unapoona neema katika hii madhabahu, uzidi kuitumikia hiyo neema. Sikia, neema inatumikiwa. Mungu anaweza kukupa neema, usipojua kuitumikia neema itaondoka. Wakaenda, alipokuja hakuja ule wa kawaida. Yefta anapigana vita sababu anajua baada ya ushindi wa vita yeye ni kiongozi. Wameshakubaliana. Siku zote sasa alikuwa anapigana kawaida. Haleluya. Siku zote sasa alikuwa anapigana kawaida. Unajua wewe umefanya kazi siku nyingi. Jiulize, una masaa machache ya kulala kuliko masaa unayopumzika. Lakini ona mapato yako. Wengine wanaamka saa 9, wengine saa 10, wengine saa 11 hawapo majumbani kwao. Shuka lishawekwa pembeni. Wengine ikifika hata ule muda wa chai hawapati chai asubuhi. Wanapatia maofisini kupambana, lakini bado hakuna kinachoendelea. Tatizo, kuna nguvu nyuma inakufanya ufanye kazi sana na haone matokeo ya kile unachokifanya. Kuanzia jioni ya leo, ukifanya biashara utaona matokeo. Kama ni mwajiriwa utaona matokeo. Kama ni mfanyakazi utaona matokeo. Hii hali ya kutumika unabaki maisha yale yale, tunakataa kwa jina. Na wengine wamepigwa upofu, wamebaki sehemu moja, hawataki kujishughulisha. Na amusha wivu ndani yako leo, usibaki kama ulivyo, utafute kitu cha kufanya. Sasa Mungu anasema nitaibariki kazi ya mikono. Anasema ijapokuwa mwanzo wenu ni mdogo, nitaufanya kuwa mkubwa. Sasa wewe unafanya. Baba nisaidie, tuma mtu anibariki. Ulikuwa unatarajia fulani atakubariki, naye ana matatizo yake. Akishindwa, jamani siku hizi watu wana roho mbaya. Wewe ndio una roho mbaya, tena wewe ni mchawi. Kwa nini usijishughulishe? Nyinyi mnakuja tu kwenye semina, mtumishi ametoka kwenye maombi ya mlimani siku 40, hataachilia baraka. Baada ya kuachilia baraka, nenda ukafanye kazi, ile grace kuinue, ule upako kufanikishe, ule upako kufungulie njia. Lakini utahudhuria, na kama hutajishughulisha utabaki hivyo hivyo. Kuna mtu ananielewa? Ama nataka nikwambie, naona paundi zinashuka kutoka mbinguni. Wewe hapa sasa hivi tukishusha pesa itoke juu ianguke hapa, watu watakimbia hapa. Kuna wengine watakufa hapa, wengine wataokota, watalaliana, na wengine watakufa. Baadaye kesi itaenda mahakamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanataka yani tufanye miujiza, magari yachomoke hapa juu kwenye dali hapa, yashuke. Hapana. Baada ya huu upako, nenda ukafanye kazi, grace itakuwa na wewe, utaanza kufanikiwa, utaanza kuona breakthrough. Acha mizururo, acha kuzurura. Wewe unazurura kiatu ambacho kingefanya miezi mitatu, wiki mbili kimeshazeeka, kimepinda kwa sababu ya kuzurura sana. Ukemewe kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa kinyonya upako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yefta akaenda kupigana vita. Nataka nikwambie usiogope vita vinavyokuinukia. Usiogope hiyo hali inayokutokea. Wewe mwambie Bwana, katika hii hali nataka nitoke kwenye hii hali nikiwa kiongozi kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu hapa ofisini kwake kuna vita, hivyo baada hivyo vita wewe ni kiongozi kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu biashara ina vita, baada hiyo vita wewe ni bilionea kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu kwenye familia yake kuna changamoto, baada hiyo changamoto ni amani isiyoisha kwa jina la Yesu. Biblia inasema amani itakuwa sehemu yako, kibali itakuwa ni sehemu yako. Aya sakata. Kama una vita vya kutopata watoto, baada ya hivyo vita ni watoto makuhani marais watatoka kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu. Amuka, ni wakati wa kuamuka. Na neno linaposhuka, amini, pokea, lipandie mbegu hilo neno, alafu seme Bwana, ili neno limekuwa la kwangu, limwagilie maji. Na utakapolimwagilia maji, Biblia inasema amekaa nyuma ya neno lake ili kulitimiza, na neno lake halitatoka mbinguni bila mtu kulipeleka. Amechagua watumishi wake kulileta neno uweze kulipokea, na unapolipokea likumbatie, limiminie maji, miujiza itatokea, maajabu yatatokea. Nataka niongee na nafsi moja leo. Wakati uliopita umepita, wa sasa ni Mungu anaanza fanya kazi. Saa ya majibu ya Bwana imefika. Usinungunike moyoni mwako. Mara pa. Sikia, kuna watu wako hapa wanahitaji miujiza lakini hawaioni. Kuna watu wako hapa wanahitaji kuona mafanikio lakini mafanikio hayaji. Kuna watu wako hapa shauku yao kubwa nao ni kumiliki kampuni, nao ni kumiliki nyumba nzuri, nao ni kuendesha gari nzuri, lakini kwa nini hauendeshi gari nzuri? Nitakuonesha kwa nini hauendeshi na utafanyaje ili uendeshe hilo gari la maono yako. Kuna mtu yupo tayari? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Piga makofi na vigelegele kama upo tayari. Piga makofi na vigelegele. Luka 10 mstari wa 30. Nataka nikuonyeshe. Wewe una maono, ukikaaga unataka na mimi niwe mtu fulani, lakini kwa nini hauwi yule mtu? Una plani kabisa, unaona nikifikia pale ndo inatakiwa. Kwa nini hufikii pale? Oh my God.
Mstari wa 30.
Luka 10 mstari wa 30 inasema, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 31.
Ndio.
Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando.
Ndio.
Mstari wa 32.
Anasemaje?
Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamuona akapita kando.
Ndio.
Mstari wa 33. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Mstari wa 34. Akakaribia akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza.
Ndio. Amen.
Amen.
Tumshangilie Bwana. Kuna watu wanahitaji kupona, hawaponi. Kuna watu wanahitaji ndoa ziwe na amani, ndoa ziwe na amani. Kuna watu kila mzazi huwa anatamani aone mwanaye anaendelea vizuri. Kuna watu wanatamani nao wamiliki magari mazuri, wajenge majumba mazuri, hawajengi. Ni kwa nini hawajengi? Biblia inasema Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alitoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Katika kusafiri kwake akaanguka katika mikono ya wanyang'anyi. Jambo la kwanza, wakampiga, wakamjeruhi, wakamvua nguo, wakapora na vyote alivyokuwa navyo, wakamtia majeraha, wakaondoka zake. Huyu mtu anayevuja damu ambaye ametiwa majeraha anahitaji msaada, anahitaji kusaidiwa. Na huyu jamaa ametoka Yerusalemu, lakini kwa bahati nzuri akatokea kuhasini kuhani, mtu wa kabila la kwao, wa nchi ya kwao, ndugu yake, akapita njia ile ambako aliko yeye aliyetiwa majeraha, akamuona. Alipomuona ni kwamba alitakiwa atoe msaada kwa sababu ni ndugu yake, mtu wa kabila la kwao, mtu wa nchi ya kwao. Akapita, hakuweza kumsaidia. Sijui wewe upo katika hali hiyo, mchungaji wako anapita, unakaribia kufa, unavuja damu, anasepa zake, utasema mama, yeye ndo kaajiri wale majamaa wanifanyie hivi. Akapita na Mlawi wa kabila la kwao, ndugu yake wa nchi ya kwao, asiweze kumsaidia. Na huyu jamaa anayevuja damu aliyepigwa anahitaji msaada. Lakini kitu sio kwamba kuhani asingeweza kumsaidia, Mlawi hakutakiwa kumsaidia, walikuwa na haki ya kumsaidia, lakini tatizo ni sheria iliyokuwa katikati ya Israeli. Makuhani hawezi kumgusa mtu anayevuja damu ama mtu aliyepigwa na watu wasiojulikana. Ndio maana makuhani walikuwa hawaendi msibani, maana wanajua sheria ilikuwa ni kwamba wakiingia msibani watatiwa najisi. Akigusa mtu anayetokwa na damu aliyepigwa na mtu asiyejulikana atakuwa najisi. Sheria inamfanya mtu anayekaribia kufa asisaidiwe. Kuna watu hapa wanahitaji msaada na msaada wanaohitaji wamekosa. Tatizo sio watu, tatizo kuna sheria katika ulimwengu wa roho imetundikwa juu yako. Kila unapotaka kufikia msaada, msaada wako hauji kwa sababu sheria inazuia. Kuna watu wameajiriwa, ikifika ule muda wa kupata mshahara, bosi anamzungusha. Tatizo sio bosi, tatizo ni wewe. Juu yako kuna sheria, wewe utatumika lakini hautaipata haki yako. Unahitaji maisha mazuri. Tatizo maisha sio maisha, tatizo ni sheria imetundikwa juu yako katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wanakesha, wanafunga, lakini hawajafunguliwa macho ya rohoni waelewe kwa nini maisha yanakuwa magumu. Kuomba maombi yanafika, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini kuna sheria wameshaitundika, wewe utaomba majibu yatakaa tu angani. Daniel aliomba, Majibu yake yalikaa angani. Isingekuwa mbingu ilituma malaika wa vita aje apigane, sijui ingekuwaje. Halo? Una tatizo, unahitaji hilo tatizo litatuliwe. Tatizo linaondokaje? Unafanya biashara sana. Kuna watu wako hapa, inawezekana ni mwaka wa 10 wameajiriwa, lakini tuulizane hapa, maisha ni sawa sawa na mtu ambaye hajaanza ajira. Kuna watu wako hapa ni miaka 20 wanapambana na biashara, maisha yao ni sawa sawa na yule hajaanza biashara. Tatizo sio wewe, kuna sheria. Hiyo sheria leo tutaiondoa juu yako, na kila utakachokifanya kitafanikiwa. Kuna sikia kilichomfanya Yefta afukuzwe. Sio kwamba ndugu zake walitakiwa mfukuze, lakini kulikuwa kina Biblia katikati ya Israeli, mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa alikuwa hana haki ya urithi katika urithi. Kwa hiyo sheria ndio wakaitumia ili kuweza kumfukuza Yefta. Kila sheria ilikuwa inatumika kukudhalilisha wewe, tutaiangusha chini leo kwa jina. Kuna watu watajiuliza, hivi ndugu zake Yefta walikuwaje? Na muda mwingine walikuwa na haki hata kama walikuwa na moto wa kurudisha shukurani kwa Yefta. Ndio maana tatizo la urithi halijaanza leo, ilianza toka sasa. Kulikuwa kuna sheria inawalinda Waisraeli, yule mtoto wa nje. Ndio maana nasikia Daudi anavyosema, mama yangu alichukua mimba yangu. Na Samuel alipoenda kupaka mfalme, Daudi hakuhesabika, sababu kulikuwa kuna ushahidi kwamba Daudi ni mtoto wa mke wa ndoa wa Yese, ilikuwa inajulikana ni mtoto wa kijakazi. Nanielewa vizuri? Kwa ndio maana sheria ikataka kufanya nini? Maana Biblia inasema palikuwa na ugomvi katikati ya mama yake Daudi na babake kwa wakati ule wa vita. Kwa hiyo ule usiku wakati baba yake Daudi anaenda kulala, kumbe alikuwa ameenda kwenye nyumba ya kijakazi. Siku hiyo kijakazi alitolewa huko, mama yake Daudi akaenda kalala wapi? Kwa nyumba ya kijakazi. Mzee alipokuja, kumbe ni mama watoto bado ndo aliingia. Sasa nabii anakuja kupaka nini? Kale nikachunga kondoo, katoto kakijakazi, acha kaende porini huko. Unahesabika hivyo, lakini Bwana anachoenda kukifanya utakuwa juu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu namfungua akili? Sheria. Nabii anakuja kupaka mafuta. Kadaudi sikanajulikana ni katoto kakijakazi. Daudi mwenyewe anajua mamangu alichukua mimba yangu ati Musa amechoka huko, vita nini imeikuwa ni kali sana. Yule mama amenizingua, acha niende nikalale kwa kijakazi. Kumbe siku hiyo Mungu alibadilisha. Mama yake Daudi akatoa kijakazi huko, akaingia kwenye nyumba ya kijakazi. Sasa umetoka kwenye vita, na kwa sababu umetoka kwenye vita, mimba itakaotungwa leo ni mfalme atakomesha vita katika Israeli, ni mfalme atawakomboa watu wangu, ni mfalme atakuwa moyo wa Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu sheria zitawakataa leo. Kuna watu sheria zinazowatesa zitawakataa leo. Nakwambia kwa Mungu, kila sheria inaosababisha ufanye kazi na usifanikiwe leo itakukataa kwa jina. Hivi wewe tu ndio utakuwa wakuwa naanza vizuri na wengine mafanikio yanapoanza kutokea utemwe. Mnaanza tu kibiashara ni kidogo, kikianza kuchanua hivi unatemwa pembeni. Sio wale wanakukataa, kuna sheria ndani yako imeshatungwa. Kila mtakapotaka fikia pazuri utatemwa. Kamtaji kakia, ukifika tu milioni 2 kuna kimbunga kinapita kinafagia. Na kuna wengine sheria imeshawekwa, ukifikia capital fulani, level fulani ya fedha, lazima ukae hapo, matatizo aje, ile fedha ishe. Ikikata hivi ndo tena unaanza kupanda.
Ukifikia ka level fulani kamtaji, matatizo yanatokea kwa shangazi, matatizo yanatokea kwa mama, shida zinatokea kwa mjomba. Kabisa na unapata moyo wa kusaidia. Unasema ni Mungu kanibariki, acha nisaidie. Unatoa, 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 unatoa. Kumbe kuna sheria imetungwa, ukifikia level fulani ya fedha lazima itashuka tena uanze. Yaani umeshawekewa limit. Leo mipaka uliowekewa tutaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuja hapa leo kumfungua mtu mmoja. Nimekuja hapa kutangaza ushindi juu ya mtu mmoja. Anavuja damu. Mlawi akamwona simsaidie. Nafikiri mimi alipoona mtu wa kwao kuhasini kuhani, nafikiri kama alikuwa na uwezo bado wa kufumbua jicho, moyo wake ulianza kushangilia, asante Yesu umeniona. Tena kuhani akasahau kwamba kuna sheria inaomzuia kuhani asiguse mtu aliyepigwa na watu wasiojulikana. Haijapita dakika chache akaona tena Mlawi. Akasema basi kama kuhasini kuhani alikuwa na roho mbaya alishindwa kunisaidia, basi Mlawi atafanya nini? Yesu alikuwa anawafundisha haya akitaka kuonyesha kwamba sheria inaweza kuangamiza. Akatokea sasa Msamaria ambaye sheria haiwezi kumzuia. Na huyu Msamaria tunayemzungumza hapa ni Yesu Kristo ambaye alitoa damu yake pale Golgotha ili kuweza kututoa katika giza. Biblia inasema alipomuona akamuonea huruma, akashuka kwenye mnyama wake. Biblia inasema punda ni ishara ya utukufu katika Israeli. Akaacha mnyama wake akashuka. Jambo la kwanza akaanza kuyatibu majeraha aliyokuwa nayo. Na jambo la pili akachukua divai akaanza kupaka kwenye vidonda walivyomjeruhi. Kuna mtu amejeruhiwa leo, anaenda pata tiba ya majeraha yake. Kuna mtu aliumizwa akakosa msaada kwa ajili ya sheria, leo atapokea uponyaji kwa jina. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu ananielewa? Biblia inasema haikuishia hapo, akamchukua akampandisha kwenye mnyama wake. Rakakakakaka. Yesu alipoingia Yerusalemu hakuingia kawaida, alitafuta mwanapunda ambaye hajawahi kupandwa ili aingie naye katika mji. Maana yake nini? Na walipomuona Yesu juu ya punda wakasema hivi, oh, hosana, mbarikiwa ameingia. Wakatambua kwamba Bwana Mungu aliye hai ameingia kwa ajili yao. Na yule aliyepigwa, aliyetiwa majeraha, ambaye kuhani hakumsaidia, ambaye Mlawi hakumsaidia, Msamaria mwema alipokuja alimtibu majeraha, akatibu kabisa na madonda yote aliyokuwa nao. Haikuishia hapo, akamtoa pale aliko, akamweka kwenye diva, kwenye punda. Kuna mtu ameteseka siku nyingi, na alipowekwa kwenye punda ina maana aliingizwa kwenye utukufu. Wewe uliyeteseka na kudharauliwa, Bwana anaenda kukutoa katika hizo dharau, unaenda ingizwa katika utukufu, na utatoka katika utukufu kuingia katika utukufu. Wamekuwekea sheria siku nyingi. Kila siku anatunga sheria kwenye maisha yako. Sikia, wewe una kiroho tu cha kukataliwa. Wewe una kiroho tu cha kuchukiliwa na watu bila sababu. Watu wakikuona tu wanakukinai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hata ukiwasalimia kwa sababu ya shida ulionao wanakukwepa, nafikiri unakuja kuwaomba. Watu wanakukwepa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baba mmoja alikuwa anazoea kumsaidia mama mmoja. Sasa siku hiyo huyo mama kumbe amekumbukwa na Mungu, anaenda kurudisha shukrani kwa yule baba sababu alimbeba siku nyingi, amebeba bahasha iliyonona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anamfuata yule baba akaona Matatizo tena yameingia hapo. Tena mikwara inaenda ingia. Kumbe siku hiyo yule mama amepata muamala kutoka nje, anakuja naye kutoa shukurani kwa sababu ya picha matatizo aliyokuwa naye. Yule baba kazani bado anakuja kumwomba. Kuna saa inakuja watu watafikiri ni yule yule, kumbe Bwana ameisha badilisha status yako. Kuna watu walikukejeli wakakudharau, wakakuona wa kawaida. Saa inakuja watafikiria wewe ni yule yule, kumbe Bwana amekubadilisha. Na tabiri juu yako kuanzia leo mabadiliko yatokee. Ya. Sikia, kwa hali yoyote inayokuchakaza na kukupa hofu, Bwana anaenda kukupa umbo mpya. Sikia, kuna umbo jipya inaenda shuka ndani yako, na inataka nitabiri juu ya mtu mmoja leo. Tunaenda angusha kila sheria chini, sheria iliyozuia mafanikio yako, sheria iliyozuia kuinuliwa kwako, leo inaanguka chini. Kuna watu hapa wana connection lakini hawana maisha. Connection walizo nazo haziwafalii. Hiyo ni sheria imezuia connection isikufikishe sehemu. Leo naangusha tena nguvu ya Bwana kuangusha hiyo sheria. Aya karama satala pa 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 pa. Sikia, ukiona mtu akusaidie usimlaumu. Kuna muda ile sheria inaenda kumuzuia yeye kukusaidia. Hasa tatizo la Wakristo ni kwamba tunahukumu kila mtu. Biblia inasema tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Kuna muda unamhukumu, kumbe ile hukumu inarudi kwako wewe. Hanisaidie, hanisaidie. Kumbe akitaka kusaidia anaona, mbona mjanja huyu? Mbona huyu kama eleweki huyu? Mbona huyu kama mlevi mlevi? Kumbe hata hujui hata pombe inafananaje, mdomo wako hujui hata. Unataka pata kazi, mbona kama ni mfisadi huyu? Kumbe hujui hata. Unajua kuna wakati mwingine sheria inaweza kukupa sura ambayo sio ya kwako. Yaani ukionekana machoni pa watu unaonekana mtu wa ajabu ajabu. Hasa uongee sasa ujikwai kwa neno moja, wanasema wale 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 matapeli hao. Ukishamwajiri tapeli kwenye kampuni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa rehema aliye hai akondolee hiyo aibu. Mungu wa mbinguni aliye hai akuvushe kwenye hicho kipindi. Unajua sheria unaweza ukafanya biashara, hiyo sheria ikawa inakufanyia connection na matapeli tu. Kila ukitaka kuvuka kuna jamaa anakuja, afu watakuja na sura ya mwana-kondoo, mpole kabisa, akiongea anajua kunyosha maneno kwa upole, kumbe ni tapeli. Mnaenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mzigo umesepa. Madhabahuni Yesu. Sikia, tukatae hii sheria inayotusababishia matatizo. Kwenye hii dunia ukimwona mtu anateseka usimdharau. Ukimwona mtu analia usimcheke. Haujui ni nini inaomuliza. Haujui anapitia wapi. Laiti ungejua ni kitu gani kinachosumbua moyo wake, ungepiga goti na kuanza kumwombea. Ungepiga goti na kumwambia, Bwana mkumbuke. Ungepiga goti na kumwambia, Yesu mtendee mema. Ndio maana Bwana akaniambia, mtakapokuwa umeanza semina Jumatatu, siku ya Alhamisi utabariki maji. Watu watakapoyanywa, kuna sheria nyingine zipo kwenye damu. Kuna sheria nyingine zimekaa ndani yao. Na wengine maji baadhi watayapitisha kwenye uso zao. Na watakapokunywa kukunywa kuna vitu vitafanyika. Wengine wataharisha. Wengine kuna jinsi tumbo zitauma, kumbe ni ufungulivu wao. Nikasema Baba, nipo tayari, sababu jambo hili ni by revelation. Na hii semina nakwambia hatutatembea kwa kukariri kariri, tutatembea kama Bwana atakavyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sheria iliyokukalia. Sikia, nilikuwa namwambia Mungu, Mungu, hii semina, hii kongamano, ninaomba watu wawe na ushuhuda. Watu wasibaki. Kwa nini Biblia inasema hakuna aliyekuja akarudi kama?
Na sisi haitatokea kamwe kwa jina la Yesu. Kwa dakika hii naanza kuyabariki maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sheria yako ianguke chini. Kila sheria kukamata ianguke. Ukisoma Yohana 10:10, Biblia inasema mwivi huja ili aibe, kuchinja na kuua, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima na tena wawe nao tele. Yesu hakuja ili ubaki katika hiyo hali, na ndio maana pale Golgotha damu ilimwagika, ambao ni mfano wa divai, ili kuja kuyatibu majeraha. Watu wameshindwa kusaidia. Kuna sheria zimesimama kwenye maisha yako, hauna msaada. Yesu atakapoingia, sheria itanyamaza kimya. Sikia, sheria ilizuia vitu vingi. Yesu atakapokuja, sheria inaikimbia damu ya Yesu. Sheria inatishika mbele ya damu ya Yesu. Natabiri na wewe nikisema hivi, kwisha leo, kwisha leo. Nasema kwisha leo, nasema kwisha leo, nasema leo kwisha, nasema leo kwisha. Kuna mtu naongea naye mahali hapa, mama mwenye uchungu moyoni, acha uchungu wako leo. Ni sheria iliyokuwa na kuinulia huo uchungu. Narudia kusema hivi, hapa kila mtu anahitaji apate maisha mazuri, lakini inakuwaje usiyapate hayo? Ninajaribu kukufungua kidogo uone kinachozuia maisha yako kufikia pale ambako alitakiwa kufikia. Huyu jamaa alihitaji kuona neema, lakini neema inazuiliwa. Ni kama vile wewe unahitaji kupiga hatua, lakini kwa nini upigi? Kamwanga kakianza kuonekana hivi, baba, utapata mashambulizi. Utaona wengine huko tu natembea kwa nyuma nasikia nini tena? Wakati mambo yanaenda kasa, siku hiyo utakutana na ndoto za ajabu ajabu. Ukiamuka huelewi mwanzo na mwisho. Leo Bwana anamaliza hivyo vita vyako. Leo Bwana anakondolea hiyo aibu. Mtu mmoja asimame mahali alipo aseme, leo nimekuwa mshindi. Sema kwa nguvu, leo sheria inaanguka. Leo sheria inaanguka. Mtu mmoja apige makofi kwa nguvu, sema sheria inaanguka. Sema sheria inaanguka. Piga makofi kwa sauti, sema sheria inaanguka. Piga tena makofi, sema sheria inaanguka. Rapa pa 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 pa. Piga tena makofi nisikie sheria inaanguka. Haka ka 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 ka. Amen. Utakaa. Ninataka kila siku upate kitu kipya, ili tunapokuwa tumemaliza semina hata uzao wako uwe umekombolewa. Hata vile walivyovifingia kwenye gereza wakasema havitafanikiwa, vitafanikiwa kwa jina la Yesu. Na kama kuna mahali haki yako imekamatwa, tukiwa tunaendelea kabla tujamaliza, utaona simu zitapiga, utaona watakupigia simu. Kama kuna watu walikusahau watakukumbuka, watapiga simu. Unajua sheria inaweza kukutenganisha na watu wema ikawapeleka mbali, watarudi kwa jina la Yesu Kristo. Sikia nikwambie, kuna muujiza mwingine unakuja kutokana na watu. Watu wakikosekana muujiza umepotea. Yesu alipoingia Kapernaumu, kilichofanya yule mgonjwa aliyepooza apate kupona ni kwa sababu alikuwa na watu wanne, wakampandisha juu ya dari. Yesu akamwambia, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Akapata kupona. Yule wa kwenye Yohana 5 mstari wa kwanza kuendelea, Yesu akamuuliza, wataka kupona? Sina mtu wa kuniweka birikani malaika anapotibua maji. Ina maana kuna watu wengine shetani aliona wakibaki pembeni yako, kutoboa utatoboa, ikabidi sheria itungwe waweze kujitenga na wewe. Watarudi kwa jina la Yesu Kristo. Sijaeleweka, nasema watarudi kwa jina la Yesu Kristo.
Nasema watarudi kwa jina la Yesu Kristo. Lakini watakaporudi, weka maono mezani. Haleluya. Haleluya. Wewe unafunguliwa leo kwa jina la Yesu. Hili neno sio langu, hili neno ni lako kwa ajili ya uponyaji wako kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo uanze kumshukuru Mungu. Maana hicho kinachosababisha usifikie sehemu. Hakuna mtu hapa kila kipanda kimtaja anarudi chini tena. Hakuna mtu hapa anafanya kazi sana lakini mafanikio hakuna. Hakuna mtu hapa kwenye maisha ya mahusiano anajinyenyekeza lakini anaonekana kama takataka. Nasema hawapo. Hakuna watu hapa walianza na watu vizuri baadaye wakaonekana kwamba hawafai, wakatimuliwa, wengine wakaendelea. Hiyo nasema ni sheria ndo tunaishughulikia leo. Nasema leo tutaishughulikia leo kwa jina la Yesu. Hakuna watu walianza kwa kupambana baadaye wakaonekana kwamba unafanya nini wewe? Hebu toka. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa alikuwa anakutegemea, baadaye ukimpigia anakuambia wewe nani unaongea na nani? Naomba usinipigie tena. Sikia, tulia kimya. Acha saa ya Bwana inakuja, nayo ni sasa. Itajulikana kwamba wewe ni nani. Simama tuombe, tuachie tu hapa tuombe. Nataka tuombe. Tutaendelea kesho. Tutaendelea kesho. Sikia. Hebu fikiria, uangalie ni wapi ambako ulipanda ukafika sehemu ukaanguka tena chini. Hebu angalie. Angalia ni wapi. Leo huyu Mungu wa mbinguni aliye hai anaenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inatutakasa.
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 Kwenye maagano, kutoka kwenye mateso. Ribla kaka. Yes. Yesu. Oh. Oh. Jesus. Damu ya Yesu naona ikikutenganisha na hiyo sheria. Kuna watu magonjwa hayaponi, kuna watu aibu haziishi, kuna watu ndoto mchafu haziishi. Leo Bwana, leo Bwana nakutenganisha. Ah, raka kaka kaka kaka. Ah, ni dakika 2 tu 5. Hizi sheria zitakuwa zikianguka. Nasikia watu nyota za kuolewa zinashuka, watu nyota za biashara zinashuka, nyota za kufanikiwa kikazi zinashuka. Piga mikono, anza omba, sema Baba nakatakata hii sheria. Piga mikono yako, sema navunja hii sheria. Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga sasa mikono. Ah, usipoishughulikia hii sheria inaweza ikakushughulikia. Piga mikono, piga mikono.
Kwa jina
Wewe sio ombaomba, kuna sheria ilikufanya hivyo.
tunapiga kwa jina
Piga mikono,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
piga mikono.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Piga mikono yako, piga mikono yako, piga mikono yako, piga mikono yako.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana, hii sheria inaonizuia kila siku, inaozuia mafanikio yangu kila siku, kila siku, kila siku, leo, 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 leo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ya pa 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 pa. Hii sheria, hii sheria inayotungwa kila siku, kila siku, leo pa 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 ya ka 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 maya bra ka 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 ka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Piga mikono yako, piga mikono yako, raka ka ka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Anza omba, panda viwango, mwambie Bwana, hii sheria leo, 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 leo.
Kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila sheria. Tunaharibu kila sheria. Tunaharibu kila sheria kwa jina la Yesu.
Sikia, sheria usipoishughulikia itakushughulikia wewe. Na sheria hautaki kuishughulikia kiuzembe uzembe. Mateso unayopitia unatakiwa uyakatae. Ukitaka uyakatae, vunja hiyo sheria inasababisha hayo mateso. Sema Bwana Yesu, hii sheria iliyotungwa kwenye maisha yangu, ili kila nitakapohitaji msaada usitokee.
Bwana Yesu, hii sheria iliyotungwa kwenye maisha yangu, kila nitakapohitaji msaada usitokee.
Sema leo naivunja, naiteketeza.
Leo naivunja, naiteketeza.
No, sikia. Sikia Zaburi 2:3. Sikia Zaburi 2:3. Ili tuombe kwa hasira. Sikia. Alikuwa amefungwa na vifungo vilikuwa vitaki kumwachia. Ninasoma, usikie anavyosema Zaburi 2:3. Anasema hivi: na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Sheria ni kifungo. Sheria ni kamba, ikikufunga hata kama we ni msomi utakuwa unashinda natembea tu na CV barabarani kila siku mpaka viatu vitaisha. Sheria ikikufunga unaweza ukaajiriwa, lakini miaka hata 20 usione matokeo ya hiyo kazi unayofanya. Sema, e Bwana Yesu, kila vifungo vyao, kila sheria iliyoinuka kama kifungo, sema leo inavunjika, inavunjika.
Yesu, kila vifungo vyao, kila sheria iliyoinuka kama leo inavunjika, inavunjika.
Kwa uchungu sema Baba,
Baba,
sema Baba, leo, leo hii sheria iliyotungwa bila mimi kujua, sema leo Naisambaratisha.
Baba, leo, leo hii sheria iliyotungwa bila mimi kujua, leo
Naisambaratisha.
Naisambaratisha. Piga makofi kwa uchungu, sambaratisha hiyo sheria.
Naisambaratisha kwa jina la Yesu.
Piga makofi, piga, piga, piga. Piga makofi kwa uchungu, sambaratisha. Nasema sambaratisha. Nasema sambaratisha. Nasema sambaratisha. Ninasema sambaratisha. Rapa pa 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 pa. Kila sheria, kila sheria, kila sheria, kila sheria inayozuia mafanikio yetu leo, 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 achia!
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Piga mikono yako.
Kwa jina la Yesu.
Hii sheria inaachia. Moto! Moto!
Jina la Yesu.
Moto! Moto! Piga mikono yako. Piga mikono yako. Sambaratisha hiyo sheria.
Kwa jina la Yesu.
Sambaratisha, sambaratisha.
Kwa jina la Yesu.
Piga, piga. Anza sambaratisha. Piga mikono, sambaratisha.
Kwa jina la Yesu.
Sheria ya magonjwa, sheria ya magonjwa, sheria ya magonjwa, sheria ya magonjwa, sheria ya kutofanikiwa, sheria ya kutosaidiwa, sheria ya kutengwa, sheria ya kutengwa, sheria ya kutengwa, sheria ya kutengwa.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Baba, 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 baba.
Kwa jina la Yesu.
Ya ka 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 ka.
Kwa jina la Yesu.
Ya ka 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 ka. Ya ka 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 ka.
Kwa jina la Yesu.
E Bwana majeshi, e Bwana majeshi, e Bwana majeshi, e Bwana majeshi, mwana Mungu aliye hai, hiyo sheria toka!
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka! Piga mikono. E Bwana, hiyo sheria, hiyo sheria, e Bwana, inayozuia, iliyokuwa ukuta, iliyogeuzwa ukuta, siku ya leo, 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 e Bwana, tunavuruga, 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 naivuruga kila pando lililopandwa ambalo hujapanda, naling'oa, naling'oa.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Baba, maombi yangu naelekeza kwa kanisa, naelekeza kwa kanisa, naelekeza kwa kanisa. Kombolewa kwa jina la Yesu. Hiyo sheria ikavunjike, ikavunjike, ikavunjike. Rapa pa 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 pa.
Kwa jina la Yesu.
Raka ka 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 ka.
Kwa jina la Yesu.
Yama ya pa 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 pa.
Kwa jina la Yesu.
Yeka shekata. Ye pa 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 pa.
Kwa jina la Yesu.
Piga mikono, vunja hiyo sheria.
Kwa jina la Yesu.
E Bwana mabwana, hiyo sheria inakatika, inakatika, inaachia, inaachia, inaachia.
Kwa jina la Yesu.
Roho waweza, Roho waweza, Roho waweza. Ya pa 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 pa. Kweli Bwana, kweli Bwana, kweli Bwana, kweli Bwana, kweli Bwana, kweli Bwana, kweli Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila sheria, kila sheria, kila sheria, kila sheria kwa jina la Yesu.
Hizi sheria zinakatika, zinakatika, zinakatika. Ya maka ka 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 ka.
Kila sheria kwa jina la Yesu.
Ya maka ka ka ka. Ya maka ka ka ka. Ya braka ka ka ka. Leo, leo, leo kuna neema inapita, kuna neema inapita.
Kwa jina la Yesu.
Ya prashaka.
Kila sheria kwa jina la Yesu. Kila sheria inayonizuia kwa jina la Yesu.
Watu wamekuandama sana, watu wamekuandama sana.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo ni sheria, hiyo ni mpini wa shetani.
Sheria inayozuia kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Haujui imekuwaje. Piga mikono yako. Tunaomba leo, leo tunaomba.
Kila sheria, kila sheria, kila sheria kwa jina la Yesu.
Washa maombi, ongeza maombi. Rapa pa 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 pa.
Kila sheria kwa jina la Yesu.
Nataka nione watu wakiomba, nataka nione watu wakiomba.
Kila sheria kwa jina la Yesu.
Vunja hiyo sheria, vunja hiyo sheria. Sema leo nitavuka, leo nitapenya, leo nitapiga hatua.
Kila sheria kwa jina la Yesu.
Ya kaka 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 kaka.
Kila sheria, kila sheria, kila sheria, kila sheria kwa jina la Yesu.
Kataa, kataa, kataa yale maisha. Kataa kule kufeli njiani. Kataa, mwambie Bwana, itajulikana kuwa uko Mungu, itajulikana kuwa uko Mungu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kilichotungwa nje ya kusudi lako, nje ya kusudi lako, leo inajulikana. Kaka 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 kaka.
Kila sheria kwa jina la Yesu. Kila sheria iliyowekwa kwa jina la Yesu.
Kataa, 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 kataa.
Kwa jina la Yesu. Kuharibu kila sheria, kila sheria inayozuia kwa jina la Yesu.
Haya mateso ya kila siku yakatae. Rapa pa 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 pa.
Kwa jina la Yesu.
Rakaka.
Kwa jina.
Sikia, panda tu kiwango. Nasikia kuna nguvu ya kuvua sheria. Umechoka kila siku kuishi hayo maisha. Inua tu mikono yako juu, sema Baba, nakataa hii hali.
Baba,
Mimi haya sio maisha yangu.
Mimi sio maisha yangu.
Kwa nini kwangu mimi tu?
Kwa nini kwangu tu?
Kwa nini kila siku kwangu?
Kwa nini kila siku kwangu?
Mimi ndo nimeumbwa ili kwa ajili ya hii tu. Sema nimeumbwa kwa ajili ya haya tu.
Nimeomba kwa ajili ya tu.
Sema Baba, Baba.
Baba,
Raka ka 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 ka. Kuna ukombozi, kuna ukombozi. Naisikia nguvu ya Bwana. Rama karia brasa kata ka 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 ka. Kuna ukombozi. Ai, nasikia watu kwenye sheria iliyokuwa imewakamata wako wanatoka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Aya mashaka. Sikia, sheria ikikuachia unaweza kupata hata mimba ukiwa na miaka 50 kwa jina la Yesu. Rapa pa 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 pa. Unaweza kuolewa hata ukiwa na miaka 45 na ukapata mtoto kwa jina la Yesu. Aja kaka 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 kaka.
Kwa jina la Yesu.
Niko nasikia kuna nguvu ya Bwana inapita.
Kwa jina la Yesu.
Inapita.
Kwa jina la Yesu.
Inapita, inapita. Kuna wengine kuna vitu vinatoka kwenye kifua.
Kwa
Kuna wengine mili yao imechoka, mili yao inapumzishwa.
jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes, inua tu mkono wako juu.
Kwa jina la Yesu.
Sema Baba, nakataa.
Baba, nakataa.
Leo inatokea.
Leo inatokea.
Sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Inua mkono wako juu vizuri hivi.
Kwa jina la Yesu.
Anasema mkiomba aminini kwamba yale mnayoomba yametokea nayo yamekuwa ya kwenu. Tunapoomba hivi mipaka yako inafunguliwa na kuna ishara ya Bwana inapita mahali ulipo.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Nasikia ishara ya Bwana ikipita mahali ulipo. Amini, inakuwa na inatokea. Mara prasa kaya inaisha, hautaishi tena hivyo kama ulivyokuwa unaishi. Kama ulivyokuwa unaishi. Rapapasa kaka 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 kaka. Riposhe kerede setrekoria. Anza sema ndani ya moyo wako, sema Baba, inakuwa.
Baba, inakuwa.
Nimevuliwa haya mateso
Nimevuliwa haya mateso kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Woo! Woo!
Ka ka ka. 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 Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapa wewe hautakuwa mtu wa kawaida.
Amen. Amen.
Hautakuwa mtu wa kawaida.
Amen.
Nasema hautakuwa mtu wa kawaida.
Amen. Amen.
Narudia tena, hautakuwa mtu wa kawaida.
Kwa jina la Yesu.
Tainuka. Wakati tuko tunaomba, Mungu yuko ananionyesha wanawake watatu walikuwa wanaiandama familia yako. Walikuwa wanatumia nguvu za kichawi. Lakini Mungu ananiambia anaenda kuwaangamiza kwa jina la Yesu. Mama, njoo hapa mbele nikubariki. Unajua kuna watu ambao mioyo yao ni safi tu. Unawachosha hawakujibu. Ukiona huko unamfuatilia mtu ni mpole, achana naye. Mama, leo usahau machungu yako. Unajua jana nilikuona kwenye ibada, kama sikosei na Jumatatu ulikuwepo kwenye ibada. Sio kwamba sikukuona, lakini Mungu alikuwa ananiambia kwamba yuko anakutengeneza. Kuna mizigo yuko naivua ndani yako.
Wenda sijui kama usingekuja leo hii sauti ungeisikia. Lakini Mungu ananiambia hivi, mizigo uliyoibeba unaenda kuitua kwa jina la Yesu. Mungu ananiambia uzao wako utakuwa na amani. Haki itakuwa kwa ajili yako. Inua mikono yako juu. Jehova nambariki. Lile wingu la giza linaisha. Mbingu inakuwa wazi. Mbingu inakuwa wazi kwa jina la Yesu. Amen. Mama, kabla hujaondoka utakuwa na ushuhuda. Mungu akubariki. Nenda kakae. We Mungu alianza sema na we mapema, inuka. Yaani nimeona kama kulikuwa kuna kamba imezunguka kiuno. Nimesikia kama kwenye nyonga kuna kamba ilikuwa imezunguka kwenye mbavu huko. Sasa ilikuwa inakaza. Sasa Mungu yuko ananiambia hivi, kuanzia leo mwili wako hautakuwa na maumivu. Unanisikia? Mwili wako maumivu unayaaga leo. Kama nakosea una maumivu eh? Eh? Mpe mic nimsikie. Maumivu yapo hayapo?
Maumivu ni makali mno. Hata wakati nakuja hapa yule kaka ndo alinipandisha hizo ngazi.
Kaka yupi?
Yule pale.
Mungu ambariki sana. Ina maana alikuja hawezi kupanda ngazi, lakini atarudi akiwa anarukaruka.
Amen, amen.
Unasikiaje?
Najisikia kuwa mwepesi na maumivu hakuna tena.
Sasa Mungu ananiambia hizo kamba zimevunjika.
Amina.
Inua mkono wako juu. Nimembariki na aliyekuwa anamuinulia maumivu yamrudie yote kwa jina la Yesu. Amen. Sasa sikia, hebu ili usipoteze neema yako, jisikilizie usikie kama bado kuna mengine ambayo yamesalia tu yamalize tu sasa hivi. Jisikilizie, yani usione aibu ya mtumishi aliyoko mbele yako kwa sababu amehubiri vizuri. Hapana. Wewe ujijaribishie, ukisikia yapo ili tuyamalize. Yani Mungu anatoaga dozi ya papo kwa papo. Umesikia? Jisikilizie, nikiwa sija malaika akiwa hajahudumia mtu mwingine. Inama ujisikilizie vizuri. Ukisikia kuna chochote tuambie tukimalizie. Jisikilizie. Imi? Unaona anatabasamu tu. Unasikia nini? Hebu fanya cross kidogo hapa. Hebu kimbia kidogo tuone kama uko vizuri. Kimbia tena kidogo ni vizuri. Kanisa nzima tupige makofi, sio mgonjwa tena huyu. Sio mgonjwa tena huyu. Huyu sio mgonjwa tena. Huyu sio mgonjwa tena. Amen. Alikuja wanafanya nini? Hawezi kutembea, wanamshika, wanampandisha ngazi. Sasa hivi mnaona mbio anazozifanya. Kama anavyopiga mbio na maisha yako yapige mbio hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama anavyokimbia ndivyo uchumi wako upige mbio kwa jina la Yesu.
Amen.
Pili, ninaibariki familia yako, ni yenye changamoto sana. Maneno ni mazito kwenye familia. Ninafunga huo mdomo unaokutupia maneno kama sumu. Hautasikia tena. Amen. Matengano yameisha.
Umenisikia? Matengano hivi nimemaliza hapa. Matengano amefanya nini?
Maisha.
Utaambia maneno mazuri basi.
Amen. Woo!
Bwana Yesu asifiwe. Inuka. Njoo hapa mbele. Inua mkono juu. Unajua mtu anapofika kwenye ile level kuona kwamba hana thamani ya kuishi. Kama mimi naishi nafanya nini kwenye dunia? Nina faida gani ya kuishi? Kila mtu, hata watu nilikuwa nawabeba wananiita mimi mchawi, wananiita mimi nuksi, wananiambia mimi na balaa. Kwa sababu gani? Kuna spiriti, mtu alikuwa akianza kukusaidia lazima ashuke chini kimaisha. Na hii roho ilikuwa nakusababishia ubaki na uchungu ambao hauishi. Baba namfungua leo. Nakemea hiyo roho. Bwana, napiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Mama inuka, mama inuka miguu. Sikia mama, nakuruhusu ulie afu malize na ndo malize uchungu wako wote. Unajua kuna wengine wakilia muache kwanza. Anapolia uchungu unatoka wote. Na uchungu unavotoka na wakwako ukatoke hivyo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sikia, haujapitia. Kuna watu wanapitia kila siku wanawaza kujipa sumu afe. Kila siku anapochukua sumu hivi mkono unatetemeka kaka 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 kaka, anaweka chini. Ndio maisha anayapitia huyo. Lakini leo Bwana anayeponya watu yuko mahali hapa, anafungua kwa jina la Yesu. Sikia, pale ulipo Mungu anakuona. Ushaona mtu aishafika kwenye stage asema hapa najua sasa, anaogopa sasa nitazikwaje? Wewe ushafikia kwenye hiyo stage? Ushafikia kwenye hiyo stage? Nitazikwaje sasa? Mbona inawezekana nisizikwe? Mungu wa mbinguni uliye hai, uchungu wa huyu mama naumaliza. Uchungu wa mama naumaliza. Uchungu wa mama naumaliza. Leo Bwana Yesu namaliza. Bwana Yesu namwombea. Namwombea Mungu msaidie. Uchungu wake naumaliza. Nainua nguvu zako Bwana. Kama vile umemwona huyu mama kwenye mkutano, ndivyo Bwana ubadilishe maisha yake. Naondoa hii aibu ikaishe, ikanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Amen. Wote tunyoshe mkono wetu juu, tuelekeze huko madhabahuni. Tuseme, Bwana Yesu, tunamwombea huyo mama kuanzia leo, umuinue, umufanye wa tofauti, umufanye wa tofauti.
Ee Bwana Yesu, tunamwombea mama kuanzia leo, umuinue, umfanye tofauti, umfanye tofauti.
Waliomkimbia wamtafute wakiwa hawampati.
Waliomkimbia wamtafute, wakiwa wampate.
Sema, natabiri leo, imekuwa, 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 kwa jina la Yesu.
Natabiri leo, imekuwa, imekuwa, Imekuwa Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mama, inuka. Sasa sikia. Nisikie mama. Mungu ameshakuona tayari. Umenisikia? Leo nimeshaweka ukomo wa matatizo yako.
Sijajua kama mtu ukiwa na roho nzuri unafanywa mambo magumu, sielewi mimi. Mungu wangu.
Sikia nikwambie, wakati Nathanaeli alipokuwa ameelezwa na Filipo kwamba tumemuona yule tuliyeelezwa, Nathanaeli alibisha. Lakini wakati Nathanaeli aliposogea, Yesu akamwambia, Nathanaeli, kabla Filipo hajakuita nilikuona ukiwa chini ya mti. Kwa kabla hujaeleza yote, Mungu alikuwa ameyaona. Na tatizo lako likishaonekana na Mungu kwamba limeisha. Nimekuwa nafundisha sheria inaweza kukufanya wasaidie watu, ikifika muda wale watu uliowasaidia wanageuka maadui. Umenisikia vizuri? Na Mungu akusaidie. Kaa hapo, Mungu ataendelea kutendea mema. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya amani, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengi. Huyu halali wala hasinzii, hata leo
hajawahi kunichoka. Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu, ingawaje dhambi zangu,
ingawaje dhambi, makosa Yesu
makosa yangu, Yesu, alinipenda wa kwanza, nikamwamini. Yesu, Yesu kanisamehe dhambi. Upendo wake, upendo wake Yesu wanishangaza. Sikumtafuta mimi,
sikumtafuta, ni yeye
ni yeye, aliyekuja
kwangu,
ingawaje dhambi zangu,
ingawaje makosa
makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini. Huyu Yesu, Yesu kanisamehe dhambi. Upendo wake Bwana, upendo wake Yesu wanishangaza. Anaitwa Yesu, huyu Yesu rafiki mwema, rafiki mwema, Yesu, Yesu, huyu Yesu ninamupenda. Anaitwa Yesu, Yesu, huyu Yesu rafiki mwema, Yesu,
Yesu,
Nisikie mama, nimeona katika ulimwengu wa roho watu walikuwa wanakufunika mablanketi meusi. Kwa naona nyota inawaka lakini bado watu wanazima.
Watu wanakuzuia. Wanakuzuia. Kila ukijaribu watu wanazuia. Kila ukijaribu watu wanazuia. Mpaka unabaki kwenye maswali. Sasa nifanyeje tena? Mbona nimeshajaribisha? Nifanyeje? Sasa Mungu anasema na wewe kwa neema ambayo anaifanya leo, wewe haumupi Mungu kitu. Kuanzia sasa hivi, fungua mikono yako. Vitu vinakuja kwenye mikono yako kuanzia dakika hii. Haki zinarejea kwenye mikono yako.
Amen.
Kuanzia dakika hii, Mungu anakutengenezea amani kwenye moyo wako.
Amina.
Unajua ukifanya chochote huku unalia hautafanikiwa. Ukifanya chochote huku umeshasalitiwa hautafanikiwa. Lakini sasa leo Mungu ananiambia hivi, anachochea hiyo nyota mara tatu itawaka.
Amen.
Hakuna atakayeweza kuzima.
Amen.
Ni mateso makubwa unayopitia, lakini uamini kwamba leo Mungu ameyazuia.
Amen.
Huenda utaamini ninachokiongea hapa. Sasa wewe ninachokiongea ndio hicho. Maana kuna wengine hawajafeli, wamefeli si kwa sababu walitakiwa kufeli, kwa sababu kuna watu waliinuka kama wakala wakapigana kwa ajili yao kila siku. Na wewe walikuwa wanapigana na wewe kila siku, hawakukuacha hata siku moja upumue. Na ndivyo maisha yako yote yalivyo. Lakini sasa na leo kwa sababu walipigana, ametokea mtu mwingine wa kupigana kwa ajili yako. Na ndivyo imekuwa.
Amen.
Sasa leo naona moja baada ya nyingine Mungu anakupigania, kimoja kimoja vinarudi.
Amen.
Imekuwa. Mimi na wewe ndo tunajua kinachofanyika. Umenisikia? Mimi na wewe ndo tunajua kinachoendelea. Na Mungu ameshafanya. Wewe siombi hapa.
Yesu ninampenda, oh Yesu,
Utasimama binti. Na utasimama. Na utasimama. Msogee hapo mbele. Na utasimama.
Rafiki mwema,
Utasimama.
rafiki mwema,
Sara Pasha Kanta.
Yesu ninampenda.
Asante.
Yesu,
Yesu,
Sogea.
Yesu, rafiki
rafiki mwema.
Yesu,
Yesu,
oh Yesu,
huyu Yesu ninampenda.
sikumtafuta mimi, sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu, ingawaje dhambi zangu
Ingawaje
Mtasimama kwa hivi, mnione hivi. Mtasimama kwa hivi.
Yesu alinipenda wa kwanza,
nikamwamini, yeye
Msogee kwa nyuma hivi.
kanisamehe dhambi.
Wewe
Upendo wake
kwenye familia yenu, sogea hapa. Kuna vita vikubwa sana. Na hivi vita uvishinde kwa kumtafuta Mungu. Yaani wewe kushinda kwako vita sio kuombewa sana. Kushinda vita vyako ni kuwa na mahudhurio ya ibada. Ibada ikipata nafasi ndani yako, maana wewe ukiingiaga ibadani kuna kitu kinajengeka ndani yako. Kwa wewe kumtafuta Mungu, kufunguliwa na kuwa juu kimaisha ni kupata nafasi ya ibada. Na utaona jinsi ambavyo Mungu atakubariki. Na hivi leo nimeona ndani yako kuna maono ya kufungua kampuni. Unanisikia vizuri? Sasa haya maono Mungu atayavika mwili.
Na ni kitu kitakachofanikiwa na utapata mapartner. Mungu akubariki. Nimeshamaliza. Mama, Mungu yuko ananiambia hivi kwamba katika maisha yako usiogope tena. Hofu na mashaka visimo ndani yako. Kuna mahali naona unaelekea ni pazuri sana, lakini kuna roho wa hofu huwa anaingia kwenye maisha yako, wasiwasi na kuvaa. Mungu ameisha kukusaidia, Mungu ameisha kukuona, amekufanya wewe kama ulivyo. Sasa ni wakati wa kuomba kupigana na hii vita na hizi attack zinazokuja. Inua mkono wako juu. Naachilia neema. Sikia, Mungu ananiambia ukisamehe deliverance inatokea. Njoo hapa, piga magoti hapa. Mwambie tu Mungu niwezeshe kusamehe. Yaani mwili wako wote utakombolewa. Piga magoti hapa. Yaani utaondoka hapo ukiwa mwepesi. Yaani umwambie tu Mungu niwezeshe kusamehe. Nipe moyo wa kusamehe basi. Maisha yako hapo kwenye changamoto sana. Uchumi umekuwa yani ni taabu. Ni taabu sana uchumi. Mama, leo nayabariki maisha yako, kila mtakachokifanya kifanikiwe.
Amina.
Maana nimeona mko kwenye kifungo cha uchumi, kifungo cha maisha. Maisha yenu ni magumu sana, amepitiliza kuwa magumu.
Ni kweli.
Lakini Mungu leo anasema haya sio maisha yako. Lazima maisha Mungu aliyoahidi yaje. Na wewe kama uko hapa upande wa maisha ni magumu kupitiliza, yanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Na kama unaamini unapokea kwa jina la Yesu. Unapokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua kuna wale watu wakiguza hata laki, akianza kuifanyisha kazi laki inapotea. Ndo maisha yako. Yaani ukishika hela hujui itaendaje, itapoteaje, itaishaje. Wewe unakuwa unajiuliza umefanya nini? Fungua mikono yako niitakase. Baba, naibariki mikono, uitakase kwa jina la Yesu Kristo. Namwombea kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Amen. Umeshafunguliwa. Nimeona milango imefunguka.
Amen.
Milango yako nimeona imefunguka.
Amen.
Sasa leo nasema hivi, waliokuwa na kuzuia hawatakuzuia tena. Na nikisema waliokuwa na kuzuia sio ulimwengu wa roho.
Amen.
Walikuwa wanazuia ulimwengu wa kawaida, kama vile tunaongea mimi na Bwana, tumekataa sisi. Nasema hawatakataa. Watakubali, wewe hauta negotiate tena. Watakubali wenyewe kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mbele yako kuna safari. Lakini safari inaweza kuwa ndani jaribu la ajali na ukapoteza maisha. Na utaitishwa kurudi wapi? Nyumbani. Lakini usiende, sababu unaweza ukaacha maisha yako huko. Alafu jambo jingine, mtafute Mungu kwa bidii. Maisha yako shetani huwa hayapi nafasi ya kupumua. Huwa unakutana na vipingamizi kila siku, unakuwa na mawazo mabaya kila siku, kwa sababu unakaa mambo ni magumu, hujielewi. Kuna mtu anasema mbona umri wangu ni mdogo, lakini napitia vitu vya watu wazima. Sasa leo nakuombea Mungu akusaidie. Namwombea ubinti kwa jina la Yesu, umuinue, umuondolee roho ya mauti na nyamanze kimya, na ile mizimu ya kwa isimguse tena. Amen. Wewe ombea mdogo wako. Niona atakuwa kwenye pikipiki, pikipiki itaanguka, afu gari itakuja itampitia. Watakuwa wametoka kwenye starehe zao. Umesikia? Watakuwa wametoka kwenye starehe zao.
Afu atakuwa kwenye pikipiki, naona pikipiki inapinduka, afu gari ya nyuma imemkanyaga, imempasua kichwa. Kuna msiba unakuja wa ghafla, mweleze na awe mbishi vizuri. Amen. Nendo kamweleze leo. Mungu akubariki. Iombe maisha yako. Kuna wakati unakuja maisha yako Mungu atakavyoyabadilisha hakuna mtu atakayeelewa. Maisha yako Mungu atakavyoyatoa pale yalipo na kuyapeleka sehemu nyingine hakuna mtu atakayeelewa.
Amen.
Unajua, usiangalie ziki ya leo, usiangalie mapambano unayopitia leo, lakini usikilize Mungu anasema nini.
Asante.
Unajua watu wote Mungu aliwafanikisha hakuwafanikisha katika kijiji walikozaliwa. Kuna wengi walifanikiwa baada ya kutoka katika kijiji chao, na wengine walifanikiwa wakiwa katika nchi za ugenini.
Amen.
Nimesema na wewe.
Asante.
Kuna neema.
Mkongomani, nashangaa ukiongea maneno haya. Nifika tu jana, ni mara kwanza fika Tanzania, Dar es Salaam.
Ndio Mungu amekuona hivi.
Amen.
Ndio Mungu amekutazama hivi. Kwa kuna jinsi Mungu atakufanyia connection na utaona neema ya Mungu. Amen. Umebarikiwa. Sasa Mungu ananiambia hivi, tayari neema imeshuka na tayari Mungu amekupa nafasi. Ule uchungu wote na majibu yako yote Mungu ameshaleta. Unajua wewe ni muombaji ambao naomba unasema hivi mimi Mungu ananisikia? Hivi mbona nasikia hivi kweli Mungu ananisikia? Hivi na kweli kweli Mungu anaweza akanijibu? Sasa leo Mungu anakuthibitishia maombi yako hayajapita bure. Amekusikia. Na kama Mungu ameshakusikia basi imeisha na amekujibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanahitaji kazi, wainue mikono yao juu. Kazi, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu, unahitaji kazi. Inua mkono wako juu. Baba, nawabariki kazi. Naigusa mikono yao. Bwana, nainua maisha yao.